Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunakuletea watu wenye mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu ambayo wanapitia kila siku. Leo hii tumekuletea mrejesho, na huu mrejesho rasmi kabisa kwa ajili ya kuweza kujua hatua za mama huyu ambaye anaonekana hapa mbele. Huyu mama alishakata tamaa na maisha, alijiona ni wakufa tu, na hata hivyo tulivyokuwa tumefika siku hiyo tulikuta ndo ameshajiandaa, ameshafunga mabegi yake na kila kitu, harudi nyumbani. Na sababu ya kurudi nyumbani ni kwa sababu ameshakosa pesa ya kuendelea kupeleka hospitali ili afanyiwe matibabu hususan ya chemotherapy, ile dawa ambayo waga anaikiwa wagonjwa wa kansa, na tatizo lake ni kansa ya titi. Sasa kilichofanyika, alikosa, na alivyokosa hiyo pesa, na wakajaribu kujichekcheki na huku hakuna alichokuwa nacho. Baba kule nyumbani kashauza hadi mashamba kwa shilingi 10,000, 20,000, vitu vingi, wanyama shauza wote, hana chochote. Huku familia ambayo yuko na binti yake anaonekana hapo ameshikilia maiki, huyu ni mtoto wake pia kaolewa na mume wake anafanya kazi za masuala ya ujenzi, pindi anapokuwa anaitwa labda ndo anafanya hiyo kazi. Kwa hiyo hawana uwezo wa kufanya chochote. So kama familia walikaa wakakubaliana kusema kwamba kwa hapa tulipofika hatuwezi tena kumhudumia huyu mama, ama hatuwezi tena kumhudumia mama yetu. Na mama aliona hali ya familia yake akakubaliana nao kwamba ni bora nirudi nyumbani niende kufa. Ndo kauli ambayo alitamka na kuonyesha kipande kidogo wakati akizungumza, then tutaendelea kwenye huu mrejesho ambao sasa hivi tunakwenda kukuletea. Dhamira ya kurudi nyumbani ni ipi sasa? Kwani nyumbani ukienda utapona?
Hapana,
Una uhakika ukienda nyumbani utapata huduma zozote?
hamna huduma,
Kwa nini umetaka kwenda nyumbani?
msaada hamna.
Msaada hakuna.
Ndi.
Sasa ukienda nyumbani unahisi nini? Nini ambacho unakitegemea nyumbani na ndio maana umeamua uende nyumbani?
Be.
Ukishatoka huku si unaenda nyumbani?
Ndi.
Ukishafika utakuwa unafanyaje?
Kufa tu.
Kufa tu.
Ndi.
Yaani ndio kitu ambacho nakiona kwamba kwa hiyo dhamira kurudi nyumbani unarudi kwa ajili ya kwenda kufa.
Sasa mimi hapa ningefanyeje? Nifanyeje? Mtu unakaa hii sasa wiki ya ngapi au huu mwezi wa ngapi? Mtu unakaa bila matibabu. Nisema tu bora tu nirudi nyumbani. Na mtoto mwenyewe akapanga chumba kimoja na bwana wake. Na hapa tu na yeye mjirani akasema tu njoo ukae huku. Sina msaada wowote ule wala nini wala nini.
Ukakata tamaa.
Nilikata tamaa.
Na ndani ya nafsi yako ukawa unatamka nini?
Be.
Ndani ya nafsi yako ukawa unatamka nini? Maneno ambayo ulikuwa unaongea ndani ya nafsi yako baada ya kukata tamaa.
Hapa nisema tu huku nyumbani nikienda naenda kufa.
Nadhani sasa umeshatazama hicho kipande, umeona kila alichokuwa anazungumza. Najua imekuumiza sana ukiwa unamtazama binadamu mwenzako anakuambia kabisa kwamba kwa maisha ya sasa na hali niliyokuwa nayo sasa, mi sio wa kuishi, mi ni wa kufa tu. Imagine akafunga kabisa na vitu vyake vyote, harudi nyumbani, aende akafe. Hicho ndicho ambacho alikuwa amekiweka. Anasema kwamba nasubiria ugonjwa utakaponishambulia mpaka utakaponimaliza kabisa. Hicho ndicho ambacho alikubaliana. Na hata umemsikiza pia binti yake akiwa pamoja na mama yake amesema kwamba sisi tulikubali mama aende tu, ingawa inatuuma kwa sababu hatuna uwezo. Wao sio wezi, wao sio washirikina, wao sio watu wa ajabu kusema kwamba wanaweza wakapata pesa kwa ulazima labda au kwa kuiba au kwa kufanya jambo lolote ambalo si zuri. Ila wameona kabisa kwamba kwa haki ya Mwenyezi Mungu hawana pesa ya kuweza kuwasaidia, na ndo pale ambapo walitokea Samaria wakanipigia mimi simu na safari ikaanza hapo. Kwa hiyo mama akasitisha kwenda huko ambapo alikuwa anataka kwenda, akabakia hapa hapa. So juzi tulikuwa tuko hapa, tumeshinda jana, leo hii tumerudi tena. Tunataka tupate taarifa kamili ya kile ambacho kiliendelea hospitalini. Habari za saizi?
Salama, habari ya saizi?
Salama, kwema, mzima wa afya?
Kwema, mzima wa afya.
Na mama anaendeleaje?
Mama namshukuru Mungu hajambo kidogo.
Ajambo eh? Tunataka tujue zatoka majuzi tulivyoacha, maendeleo yenu yakoje? Unaweza kutusimulia mwanzo mpaka mwisho. Tulivyoondoka pale tukaenda kurusha habari, nini kiliendelea?
Namshukuru Mungu. Mama kidogo ametoka ile juzi ameenda hospitali.
Alienda lini hospitali?
Tulivyotoka ile Jumanne tumekaa mpaka ile saa 6 usiku, nikaanza kuanza kupigiwa simu na kusema mimi nakutumia hela kwenye namba hii. Mtu wa kwanza kanitumia 100,000, 220,000. Akaniambia piga na kupigia simu kuanzia sasa hivi hapo Kesho asubuhi kiamka mpeleke mama hospitali. Nikachangiwa kidogo kidogo, watu wakasema asubuhi kiamka tu mpeleke mama hospitali.
Ndio.
Kweli jana namshukuru Mungu nikaamka asubuhi.
Na alikuchangia mtu mmoja tu?
Sio mtu mmoja.
Watu wengi.
Watu wengi wapo wananichangia changia.
Wanafika hata 15.
15 bado hawajaja.
Ehe, endelea.
Nikachangiwa pale jana ndo nikaamua kwenda hospitali.
Jana ulienda mida saa ngapi hospitali?
Jana. Huku nimeondoka saa 10.
Saa 10 jioni?
Ya usiku ya.
Alfajiri.
Naamka saa 10.
Mpaka unaamka jana asubuhi ulikuwa tayari ushafikisha shilingi ngapi?
Shafikisha 400,000.
Asubuhi.
Ndio.
Kutokea saa 6 usiku ulivyoanza kupigia mpaka asubuhi ukawa tayari una 400,000.
400,000.
Ehe, baada ya hapo ukaamka asubuhi alfajiri saa 10 ukamchukua mama.
Tukaenda kupanda gari.
Wa pale juu?
Tumepanda kule FM 10. Tumepanda FM 10 tukashuka Kitunda. Kitunda tukachukua taksi mpaka Ocean Road. Sasa tumefika kule ndo tumeanza pale kuzunguka zunguka mizunguko.
Ocean Road kule.
Tukazunguka kwenda kulipia. Kalipia tumekaa.
Mlilipia shilingi ngapi?
135,000.
Okay. Sio 130,000 tena kama ulivyosema.
Na 35 alikosea mwenyewe.
Sawa.
Tukakaa pale tumesubiria, pressure ilikuwa inapanda, akapima pressure inapanda pressure.
Inafika hadi ngapi?
100 na zinaanza 155 mpaka zikafika za mwisho ya mwisho ya pili inakuja 106. Kamwambia pumzike kidogo, kapumzika, naenda kupima inabaki ile ile.
Okay.
Kakaa ndo kaomba tu, kamwambiaje hapo mimi nikikaa tena mpaka baadaye nitakuwa inapanda inaongezeka. Naomba tu niwekee hivyo hivyo.
Wewe ndo kamuomba?
Akaomba kule kwa daktari ndo kulibidi amwekee ile kemu.
Aha.
Kamwekee 106.
Akamwekea 106 nini?
Nini pressure. Namshukuru Mungu tukakaa pale tukasubiri.
Ile dawa inatumia muda gani mpaka kumalizika?
Alianza kumwekea saa 5.
Saa 5 asubuhi.
Ikaisha saa 10.
Kwani ni nyingi sana eh?
Inakuwaga madripu matatu.
Kumbe ni drip. Ambayo inakuwa na kama vile ilivyokuwa drip za kawaida.
Inakuwaga madripu.
Aha.
Tulivyowekewa pale ndo tukaandikiwa tarehe ya kurudi tena.
Aha. Umeandikiwa tarehe ngapi?
Tarehe 7 mwezi wa 10.
Tarehe 7 mwezi wa 10. Na baada ya tarehe 7 mwezi wa 10 hivyo. Na kuhusiana na kuchelewa vipi hapa? Alisema kwa mwezi uliopita.
Alimwambia kulibidi ameshachelewa, alimwambia arudie tena. Basi akamwambia umeshavunja dozi, basi tukuwekee tu hivyo hivyo. Ila mwezi ujao hii tarehe siku 21 takupima tukaangalie.
Aha. Kwa maana yake hapa ameanza upya.
Anaendelea na zile zile.
Si lakini amesema alivunja dozi.
Ndiyo.
Kuharibu dozi maana yake si unaanza upya.
Hajaanza upya bado, kamwambia tu aendelee kwa sababu hajachelewa mwezi mzima. Kapitisha wiki 3 tu. Tukamwambia aendelee tu zile zile, atafu atamwangalia zio linaendeleaje.
Na mlimuuliza kwamba ni stage ya ngapi?
Hatujauliza.
Kwa nini hamjamuuliza? Jana nakumbuka juzi tuliongea ukasema utaenda kumuuliza pia.
Jana nimesahau, sijauliza.
Dokta.
Anakoenda kupima.
Wale wanaowekea wale ni manesi.
Manesi. Okay. Kwa hiyo baada ya hapo mkarudi nyumbani.
Tumerudi nyumbani.
Maendeleo yakoje lakini baada ya kuwekewa hii dawa?
Maendeleo hivyo hivyo kama unavyomuona.
Kuna wafadhali baada ya kuwekewa dawa?
Tafadhali kidogo upo kwani. Imeanza kunini? Yaani ule uvimbe kidogo unaanza kama kupungua pungua.
Ni kweli?
Ndiyo.
Okay. Na vipi kuhusiana na watu wanaokupigia simu labda na kushauri nini na nini?
Wengine wananishauri na niambie hivi nikuombe unipangie chumba kule wapi Kigamboni. Karibia nikaenda hospitali. Huku kutoka huku mbali.
Sasa mara moja kwa mwezi sio tatizo. Ingekuwa labda unaenda kila siku hapo tatizo. Kwa hiyo kuamka saa 10 mara moja moja kuna tatizo?
Haina shida.
Unabaki huku huku tu hakuna taja. Ingekuwa labda kila siku hapo sawa.
Haina shida. Mimi nikasema sawa, lakini nimeshalipokea. Asanteni kwa ushauri wenu.
Sasa sio wenyewe tunafurahi bwana kuona kwamba kile ambacho kilikuwa kipo kwa mama yako kinaendelea, si ndio? Na hata ile hali ya kukata tamaa nadhani pia itakuwa haipo kwa sasa hivi. Labda sasa tubakie hapo. Hao wa kwanza wamekushauri kwamba utafutiwe nyumba, na nadhani nimekupa majibu mazuri tu kwamba hakuna sababu, kwa sababu Ni mara moja kwa mwezi, si ndio? Labda ushauri mwingine ni upi wala kupa watu wengine tofauti na huo?
Ndiyo. Hamna, hajasema mtu mwingine.
Hakuna. Lakini pia kuna watu wengi wamekupigia simu wakikupa pole, si ndio?
Ndiyo.
Wengi sana.
Ndiyo.
Aha. Alafu labda mama baada ya kupata ile hatua sasa kutoka hapo kwenda kwenye matibabu, kuna chochote ambacho alikwambia?
Wamesema tu nimkazanie matunda.
Ah, mkazania matunda eh?
Matunda ale mara kwa mara.
Vitu vya sukari sukari ni hatari sana kwa mgonjwa wa kansa.
Anakula.
Eh?
Anakula ila chumvi kunabidi apunguze.
Anakula sukari. Sukari sio nzuri kwa mgonjwa wa kansa,
Ndiyo, sukari na sasa hajatuambia kule.
sio nzuri, ni hatari, sio nzuri. Yaani unawapa nguvu wale vimelea kushambulia zaidi na zaidi. Labda sasa mpaka sasa hivi hapa tunavyoongea na wewe, watu wanaendelea kutumia pesa,
Ndiyo, mwingine leo kanitumia.
wanaendelea kutumia. Okay, tunafurahi kusikia hivyo. Na pesa taslim ulizozikusanya kwa ajili ya huduma ya mama ni shilingi ngapi?
Mpaka jana ile ilikuwa 426,000. Sasa leo amenitumia 133,600.
Ah, sawa, jambo zuri. Labda mpe sasa mama simu naye tuongee naye. Leta simu, Mike. Mama vipi?
Kidogo kwanza.
Afadhali kidogo.
Kidogo, lakini kidogo.
Leo umechoka?
Bado nimechoka sana.
Pole bwana.
Asante.
Unajisikiaje?
Bado.
Bado maumivu makali hadi sasa hivi?
Ndiyo. Bado.
Hapa ninapoongea panapouma ni sehemu gani?
Kwenye ziwa hili.
Au usituonyeshe. Wewe sema panauma wapi?
Hapa hapa jana.
Pale pale pajana ndo panapouma.
Ndiyo.
Ah, ila sehemu nyingine ya mwili haiumi.
Haiumi, ila labda tu dawa inazunguka.
Dawa.
Alafu kuna nguvu.
Nguvu. Nguvu mwili hauna kabisa kutokana na hiyo dawa.
Hamna. Hiyo dawa.
Sasa
Yaani hivi hapa kuna bidi mpaka nikae siku 9.
ndo nakaa sawa.
Kidogo kidogo.
Ah, kwa kila unapokuwa unawekewa hiyo dawa unakuwa unachoka sana.
Nachoka hata kuamka tu huwezi, yani unang'ang'ania tu kuamka.
Kumbe hata hapa sasa hivi tulikuwa tumekusumbua, tumekuja kuamsha, ulikuwa umechoka, umelala zako.
Yaani hutakiwi kabisa, yani unapotoka nje yani unang'ang'ania tu kwenda nje kukojoa.
Kweli?
Na mara kwa mara wameniambia maji muda wote, ninywe supu hii, yani kwa sababu nimechelewa ni kuwekea dawa wiki 3 hii.
Unywe.
Sasa nasema mama, kuna bidi ukazane kula. Nini matunda, supu, mboga hii na kula kula ugali.
Supu ya nini?
Supu ya nyama.
Ah, supu ya nyama ya ng'ombe. Ya kuku je?
Hata ya kuku.
Hata ya kuku ni nzuri.
Ile si ya kisasa hamna, ya kienyeji.
Ah, kienyeji. Mwanao kashanunua hata mmoja leo hii mle.
Hajanunua.
Kwani leo umekula nini? Leo umekula nini?
Nimekula tu matunda machungwa.
Matunda na machungwa.
Machungwa.
Ah.
Na uji na ubwabwa. Na tena.
Jambo zuri. Vipi ile hali ya kukata tamaa bado ipo?
Hapana.
Unajitazamia wapi sasa hivi? Unaona unapona?
Nitapona, Mungu yupo.
Mungu yupo.
Ndiyo.
Una uhakika kabisa, si ndio?
Na uhakika, na uhakika.
Na ni vizuri. Pia simama na imani bwana. Mungu huwaga mtupi mja wake, si ndio? Kwa hiyo ukiwa unafanya matibabu huku ukiendelea kumshirikisha kwenye kila hatua zako, anakutoa kwenye hilo jaribu unalolipitia sasa hivi, si ndio?
Ndiyo.
Bahati nzuri una afya nzuri, una mwili mzuri.
Asante.
Sema tu ndio hilo tatizo limekudhoofisha, lakini bado uko ngangari, si ndio?
Hii hapa ni dawa hii.
Dawa ndio imekuchosha. Tofauti tena na jana kabla hujaenda, si ndio? Ni kweli chemotherapy ina nguvu sana ile dawa, na hii hali ni kawaida kwa jinsi ambavyo nimefuatilia wagonjwa wengi ambao tushakuzungumza nao, hii hali ni ya kawaida. Hospitali labda walikwambia chanzo cha hili tatizo ni nini?
Wapi hospitali?
Yani umesha kufahamu kwamba kwa nini mtu anapata kansa ya titi?
Hawajaniambia.
Hajawahi kuambia. Kuna wakati unatamani labda kufahamu zaidi na zaidi.
Ndiyo.
Uje basi huwa unapata wasaa. Ukienda hospitalini kama ukutana na dokta, muulize hii chanzo aga ni nini, alafu pia hata ukishafanyia matibabu huwa unafanya vipimo kila mwaka mara moja. Itakuwa afadhali zaidi hata kama jambo limeanza Si ndio?
Ndiyo.
Unalikuta ndo kwanza linaanza. Ingekuwa sisi tuna utamaduni wa kufanya vipimo kwa mwaka mara moja au hata mara mbili, miezi 6 umaliza unafanya vipimo vya mwili mzima alafu unasubiria miezi 6, ingekuwa hatuwezi kupata magonjwa kama haya hapa. Sisi tunasubiria paka uumwe sana, umechoka ndo unaenda, mwisho wa siku maisha yanakupotea. Si ndio?
Ndiyo.
Lakini baada ya hivi ukishapona ukakaa sawa, usikae jumla. Jitahidi, kwa sababu ya madude bana huaga mara nyingi wengi wao huaga tunaonaga inarudiaga rudiaga.
Sawa.
Unaweza kutoka ukaona labda imetoka hapo kwenye titi, ikipotea inatoka usoni. Si ndio? Au inatoka kwenye kizazi.
Ndiyo.
Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea. So wewe baada ya kukaa sawa huwa unafanya vipimo mara moja kwa mwaka, itakuwa na wafadhali zaidi. Kwa hata ukikuta kitu kimeanza kinakuwa hakina muda mrefu sana. Ehe, lakini pia na wanao pia wa kike wote washauri na watu wote kwa ujumla, hususan wanawake wanatakiwa wanafanya vipimo vya hii saratani, si ndio?
Ndiyo.
Kwa kila mwaka mara moja, itakuwa ina wafadhali zaidi kuweza kujua tatizo wakati liko changa, kwa sababu wakati lajitengeneza lina maumivu, ila siku likishakuwa limekomaa sasa ndio unaanza kupata mateso na ndo hatari inapoanzia hapo hapo, kama ilivyokuwepo kwako, si ndio?
Ndiyo.
Mwanzo niliona kama kagoroli tu kanacheza cheza hivi hakana hata maumivu. Baada ya hapo umeona kazi imeshakuwa kubwa, si ndio?
Kubwa. Ndiyo.
Ehe. Haya, unawaambiaje watu wote ambao wamekuchangia?
Nashukuru sana kwa msaada na wazidi tu kunifariji.
Eti eh? Na misaada pia iendelee, maana sio hiyo tu.
Na misaada yote pia iendelee.
Eti eh? Na ile hamu ya kurudi nyumbani vile ushafungurua fungurua nguo zote? Maana ulishazipanga.
Sijafungua bado.
Kwa nini sasa? Bado una mpango cha kurudi nyumbani?
Hapana, sijiweze sasa kuchukua zile nguo.
Eh?
Siwezi saa hizi kuchukua zile nguo kupangua.
Kwa nini?
Naona udhaifu bado.
Ah. Sawa, basi sisi
Ila niliomba tu msaada kama wa simu.
Simu unataka unampigia nani?
Bwanangu.
Si unampigia kwa simu ya mtoto wako?
Mtoto akiondoka.
Anaondoka enda wapi?
Kuondoka kwanza kidogo.
Kama kwenda wapi?
Kama gengeni au wapi.
Hii jamani, unapenda kuongea na mume wako masaa yote? Wewe hatari. Yaani gengeni tu dakika 2 kwenda na kurudi hapo nataka uongee na baba.
Inabidi niongee naye.
Unampenda sana mume wako eh?
Nampenda.
Kwa nini unampenda?
Si tulifunga wote ndoa na mimi.
Na hamjawahi kukaa katika mazingira ya kusumbuana ndio maana.
Hapana.
Mnaishi kwa amani.
Kwa amani na yeye ananipenda.
Na usipoongea naye muda gani unakuwa unajisikia vibaya? Unaona jamani, sijaongea na mume wangu. Usipoongea naye muda gani? Eh?
Be.
Usipoongea muda gani na mume wako unakuwa na mawazo, unatamani uongee naye. Siku ngapi
Lakini si sana. Kama tukiongea leo nakaa mpaka hata wiki.
Kwa nini inakuwa hivyo mara moja moja sana?
Sasa ni hela za vocha hamna.
Si mwanao unakuwa unapiga kwenye simu ya mwanao?
Na yeye hamna.
Kweli? Ah, see. Kwa hiyo kumbe nakuaga hakuna pesa za vocha.
Eh, hamna.
Basi wewe unakaa mwenyewe unakuwa unamwaza baba. Unasema jamani mume wangu. Si ndio? Unakuwa unafikiria kama vipi? Unakuwa na mawazo gani usipoongea naye muda mrefu?
Lakini hamna mawazo yote yale hamna. Ila kutaka tu hali. Kwa sana na wajukuu na watoto.
Na kule nyumbani?
Eh.
Ah. Sawa, sasa kwa kuwa mwanao kashachangiwa changiwa, utamwambia akakununulia kasimu hata kale cha shilingi ngapi, kale cha 20,000 kale. Kabata ni kama kadogodogo tu kama cha kwangu haka hapa, ninunua bei hiyo hiyo kazuri tunakaona ndo nachotumia.
Hela zimeanguka chini.
Ah, hela zenyewe buku tu mamangu. Hizi hela au hii hela? Hii buku imedondoka. Kasimu kama haka hapa.
Hizi hizi.
Ukichangiwa hiki, yani ukinunua kama hiki kizuri tu. Hapa unapata mawasiliano mazuri na baba.
Na hapa kama jana tumechukua tu 130,000. Alafu tuliogopa zile hela kutoa, tusema tatuambia sisi tumekula.
Kwa ajili ya matumizi yenu tumieni, yani masuala ya matibabu zile pale zipo kwa ajili ya matibabu, si ndio? Pamoja na vile vitu ambavyo vinahitajika maalum, kama mfano wewe hauwezi kukaa njaa, umeambiwa ule matunda matunda, ule visupusupu mara moja moja. Leo unatoka na kunoka kuku chako cha shilingi 7,000, sio mbaya, mnakula, lakini kwa sababu ndugu zetu wapo, nadhani wataendelea kuwachangia zaidi na zaidi na zaidi. Sisi hatuwezi kusema mmekula, ila tu nyie kwa utu uzima wenu tumieni tu vizuri, wakati mkiangalia kabisa kwamba tunachangiwa. Na kwenye kuchangiwa unaweza shangaa leo hii umekaa siku nzima hujachangiwa.
Mpaka mtu aguswe ya kuangalia kuhurumie ndo akuchangie. Kwa hiyo wewe unachotakiwa usiangalie kwamba labda kuturidhisha sisi kwamba tusitumie kwa sababu wale wakaka wasije wakaona tumekula vibaya, ila tumieni kwa mazingira yenu binafsi ya kifamilia, kiafya.
Hivi hivyo.
Yaani wewe upatiwe matunda hayo yanahitajika. Leo umekula supu, kesho umekula nyama kidogo, vile vitu ambavyo umeagizwa na daktari.
Ndio.
Ehe, alafu wakati huo hapo au patipati hayo matunda basi. Hapa labda kuna sijui machungwa, pale kuna ndizi, sijui kuna nanasi, matunda kama hayo, si ndio? Maparachichi na nini.
Ndio.
Unawekewa pale unakula. Mtu hata akitumia 2000 kwenye kununulia matunda sio mbaya, hakuna tatizo. Hata mnapokuwa mnatoka kule, umechoka zako, umerudi huku, mnapitia njiani pale mnachukua matunda, unakuja unawekewa ndani, unakuwa unakula kula ya matunda. Si ndio?
Asante, asante.
Kwa sababu ni bora, ndo anaimarisha zile kinga mwili pia, si ndio, ili ziendelee kupambana na hiyo hali yako. Na ndio maana naomba kula matunda kwa sababu ya kuimarisha kinga mwili. Kwa hiyo unafanya hivyo, sawa?
Ndio. Ndio.
Kuna kingine? Ya kwanza simu, ya pili
Ya pili, ninapolala nalala chini. Sina kwenye mkeka.
chini kama afu kizingatia unaumwa, maskini ya Mungu, unakuwa unapata maumivu ase.
Ndio. Sana sana.
Kwa hapo ulikuwa unahitaji godoro hapo.
Ndio.
Unakaa wapi? Humu humu ndani au kule ulipopewa nafasi?
Kule nimetoka jana. Nimefika kwanza humu.
Kwa nini sasa kule umetoka?
Be?
Umetoka kwa nini wakati ulipewa hifadhi?
Nisema tu nibaki kwanza siku ngapi nitaenda. Nakaa lakini kule lakini katika matibabu haya nasema kwanza nibaki humu anishughulikie huyu mtoto. Huyu mama na hali hii naona yani huruma sana.
Unamhurumia. Sawa. Sawa, sio wenyewe pia tunampongeza mwenye huyu aliyokupa hifadhi kwa sababu kila mtu anakuwa anatoa kile alichokuwa nacho. Yeye kakupa hifadhi, ukitafuta kagodoro au ukatafuta kitu kingine cha kulalia unalala. Sisi tunashukuru kila hatua ya mtu aliyokupa. Hata kama mtu kapita hapo akasema mimi nina shilingi 200 hii hapa, kakupa, sisi tutamshukuru. Kwa huyo aliyokupa sehemu ya kukaa pale, Mungu ambariki, aendelee kuwasaidia na watu wengine hivyo hivyo. Mwingine atakuja atakupa godoro, mwingine atakupa labda shuka, maisha yanaendelea.
Amina.
So kwa hapa mwanao ana vyumba vingapi?
Kimoja.
Kimoja.
Ndio.
Na ndio hicho ambacho toka jana uko naye hapa.
Kingine tu cha mtu tu ameniazimisha ninacholala mimi kwa jana na leo. Yeye mwenyewe ameondoka.
Bado una muda mrefu wa kuwepo hapa. Kwani vyumba vingine hakuna vinavyopangishwa?
Sielewi sasa na mimi mgeni.
Eti mama wewe. Hakuna vyumba?
Kipo alichotoka mwenyewe
Shilingi ngapi?
20,000.
Sasa unalipia tu hata miezi mitatu ili kiwe cha kwenu kabisa. Alafu ndugu zetu wako hapa tuendelee kuwachangishia. Mkiona mmepata hela mtu kakutumia godoro, nenda kununulia mama godoro ili aendelee kulala hapo, au vipi?
Sawa.
Si ndio? Kwa sababu hapa tunasubiria mpaka mwezi ujao tena, si ndio? Mwezi wa 10 tarehe hiyo ambayo umeagizwa, si ndio? Tarehe ngapi? Tarehe 7. Mimi naamini ndugu zetu wataendelea kutuchangia kwa sababu pia hata kuna watu wengine wanatamani wawarushie pesa na wanatamani kuwaona kupitia WhatsApp, bado simu hakuna hiyo. Kwa hiyo hata nyinyi ambao mnasubiria mpaka muone WhatsApp ili muweze kuwasaidia, huyu anatumia kisimu kidogo. Sidhani kama upo WhatsApp. Si haupo? Ehe, hebu fanya kitu kimoja. Namba yake ni ya Vodacom M-Pesa. Ukichukua hapo hakikisha tu jina. Ukiwa unatuma hakikisha jina. Alafu ukishamtumia huyu, kwa kuwa hana simu ya WhatsApp, unaweza ukampigia kawaida. Ukiona unataka ujue kama pesa zimefika, lakini ukiona huwezi kupiga kawaida, nipigie mimi. Ukishanipigia mimi, kitakachofanyika sasa, mimi nitampigia usimu, nitamuuliza afu nitakupa jibu. Unaweza ukanicheki WhatsApp mimi ukaniambia bwana nimemtumia shilingi kadhaa, nataka nihakikishe kama zimefika. Mimi nitampigia simu, akiniambia zimefika, basi nakurudishia jibu, mambo yanakaa sawa. Hivyo ndio itakavyokuwa. Ila ukiwa na hakika zaidi, namba ya Voda hii hapo katikati chini inapita. Unachotakiwa kufanya, chukua hiyo namba, weka kwenye taarifa zako za kutuma pesa, hakiki na jina, basi hakiki namba na jina. Ukishatuma basi wewe kaa ukijua kabisa kwamba pesa imeshafika. Kwa hiyo hata wale watu wa mataifa kama USA wengi wao hawawezagi kutuma sana pesa mpaka wamuone mtu WhatsApp, si ndio? Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja, hiyo riziki ambayo ulikuwa umeiandaa kwa ajili ya huyu, maana yake ilikuwa ni sahihi kwa ajili ya huyu. Usiifunge au usiizuie, si ndio? Kwa sababu mimi najua hata paka unaamua kusema kwamba unataka utume pesa, ni Mungu kakugusa akasema kwamba hebu msaidia huyu hapa. Kwa hiyo kutokumpata WhatsApp isiyo sababu ya kutokutuma hiyo pesa. We tuma tu, kwa sababu hata imagine watu wote ambao walikuwa wamemtumia, Wamemfanya leo hii amesimama tena, ameshatoka kwenye ile nafsi ya kukata tamaa, kuona kwamba ni mtu wa kufa tu. Ameona anapata msaada, ameona anaweza akaenda hospitalini kama hivi, kila kitu kinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo tuendelee kuwa naye pamoja. Mpe mama simu nani? Mike mwanao. Labda uniambie kuna mtu ambaye ameshasema kwamba atashughulikia masuala ya mama yako mpaka atakapokaa sawa?
Bado hajasema.
Hakuna hata mmoja ambaye amejitokeza kumhudumia mama yako kwa gharama zake?
Ndiyo.
Lakini pia gharama zake sio kubwa, 135,000 jumlisha 20,000 ya nauli, 150,000 kila mwezi.
Ndiyo.
Si ndio?
Ndiyo.
Mimi na uhakika uwezekano huo upo wa mtu kuamua tu akasema oya, mimi nalishikilia hili swala linaenda moja kwa moja, si ndio? Kwa hiyo jamani, tufanye kitu kimoja, sawa?
Ndiyo.
Huyu mama anahitaji msaada na mwanae ndo huyu hapa. Imagine sasa hivi na hali yake na mateso na maumivu, analala kwenye jamvi. Kwa hiyo tufanye kitu kimoja. Kwa Mtanzania na mtu yote ambaye yuko Dar es Salaam, kama una godoro unaweza kutupatia sisi tukalileta huku, si ndio? Tukishalileta huku, au unaweza ukampigia simu akalifuata huko ulipo, alafu akaja akaliweka hapa kwa ajili ya mama yake. Mama yake akawa analalia. Lakini pia kwa mtu ambaye unaweza ukatuma pesa kwa ajili ya kulipia chumba kimoja kwa ajili ya huyu mgonjwa, sababu huyu mama analala leo huku, kesho kule, kesho kutwa kule, amepewa chumba na mwenye nyumba hapo, tunamshukuru. Kwa hiyo kwa sababu anataka akae ahudumiwe na mwanae vizuri, awe anamcheki wakati wote usiku saa ngapi, kwa sababu hii hali yake anaweza kazidiwa alafu hakuna mtu anajua. So anataka awe karibu zaidi na mwanae, ili mradi tu mwanae atakuwa anamcheki wakati wote. Kwa hiyo kuna chumba hapa kinakodishwa kwa shilingi 20,000. Kwa hiyo unaweza ukalipia hata miezi 3 au miezi 6, ambaye inakuwa 120,000, si ndio? Ukishalipia 120,000, basi anaishi huyu mama kipindi chote ambacho anakuwa anasubiria matibabu yake.
Ndiyo.
Na kama una uwezo wa kumnunulia godoro, godoro bana gharama ya chini sana 180,000, ila 200,000 ndo kawaida. Kwa 180,000 hizo katuma pia wakanunua godoro, au ukiona kama kuna mtu ana godoro pia unaweza kaleta hapa moja kwa moja, au ukampigia simu huyu dada kupitia namba ambazo ziko hapo chini, wakaja moja kwa moja kulichukua godoro, wakaja wakaliweka hapa. Huyu mama akawa analala kwenye godoro juu, jamvi linauma. Mimi tu binafsi mzima wa afya siwezi kulala hadi asubuhi kwenye jamvi. Mimi tu binafsi, maana mbavu zitakuwa zinauma siku hiyo hatari, usingizi hautakuja. Imagine maumivu anayoyapata, mwili wake wote unauma na kugeuka geuka kote, alafu kila anapogeuka analala kwenye jamvi. Na unaweza kuta jamvi halina hata shuka wala halina hata mto. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni changamoto. So tufanye hivyo kwa ajili yake, na tumekuja rasmi kuja kuletea mrejesho uweze kujua hali yake na ujue wapi ambapo amefikia. Tunashukuru watu wote ambao wamejichangisha kuhakikisha mnaisaidia hii familia ili mradi tuendelee kupiga hatua. Tunashukuru tumeirudisha nafsi ya huyu mama nyuma kabisa kule ambapo anatakiwa aishi, kutoka kwenye kule ambapo alikuwa anatakiwa afe. Imagine ni hatua kubwa sana tumefikisha. Kwa hiyo tuendelee kumsupport, tuendelee kuwasupport sana na sana ili mradi wafikie hatua zote. Ukiona hauwezi kutuma pesa kwa kuthibitisha juu ya huyu mama, unaweza ukanipigia mimi simu tukazungumza zaidi, tukaelekezana ili mradi iweze kufika hapa na maisha yao yaendelee kama kawaida. Hicho ndicho ambacho naweza kusema. Kwa hiyo ukiona na godoro lipo halina matumizi, unataka umpe huyu mama, tutakushukuru sana. Tumsaidie haraka kwa ajili ya kuweza kulala yena na wakati huo akiwa karibu na mtoto wake. Lakini pia ukiona unaweza kulipia 120,000 kodi ya nyumba chumba miezi 6, unaweza kutuma kwa huyu dada kupitia namba ambayo ni ya Vodacom M-Pesa iko hapo chini. Utakuwa umemsaidia sana sana sana. Mimi nadhani niende sasa kukutajia namba ambayo ni maalumu kwa ajili ya kuweza kumchangia chochote kitu ili yeye pamoja na mama yake maisha yaendelee, kwa sababu maisha yao ni hali ya chini. Hii namba ni ya Vodacom M-Pesa ni 0752 53 18 61. Ni namba ya Vodacom M-Pesa. Yeyote ambaye anachukua, basi nataka nikwambie kwamba hii namba ya simu ni 0752 53 18 61. Na pindi ambapo utatuma hii pesa kupitia namba ya huyu mwanadada, jina litatokea la Dhamir Edwin Mkinga. Yaani ukituma pesa hapa jina litatokea la Dhamir Edwin Mkinga. Na hiyo namba ni ya Vodacom M-Pesa. Kama haujasikia vizuri nahitaja tena. Kwa yeyote anayetaka kutuma pesa kwenye hii familia, itamfikia huyu binti ambaye ameshikilia mic mwenye nguo nyekundu kwa ajili ya matibabu ya mama yake na vyote vinavyomhusu mama yake. Kwa ukituma kwa ajili ya matibabu itapokelewa, ukituma kwa ajili ya godoro itapokelewa, ukituma kwa ajili ya kodi ya nyumba itapokelewa. Namba ya simu nairudia, namba ya simu ni ya Vodacom M-Pesa. Unatuma ni 0752. Kwa watu wa mataifa ya nje unaweza kuweka +255 752 53 18 61. Narudia mara ya mwisho, namba ni 0752 53 18 61 na jina ndio lilolitaja ni la Dhamir Edwin Mkinga. Ukifanya hivyo utakuwa umemsaidia sana huyu mama pamoja na familia yake, kwa sababu kwa ujumla familia walikaa akaona kwamba hapa mama hakuna kitakachoendelea, urudi tu nyumbani ukapumzike kwa amani, nikimaanisha kwamba mama alisharidhia kwamba yeye sio wa kuishi tena kwenye ulimwengu huu hapa. Aliona kabisa kwamba hawezi kumaliza mwaka 2021 hii, yeye ni wakufa tu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumerudisha amani yake, tumerudisha furaha yake. Tuendelee kufanya hivi kwa ajili ya watu wote wanapitia nyakati ngumu. Dada, moja la mwisho kwa ajili ya kuwasisitiza watu wote waendelee kuwachangia.
Namshukuru Mungu aendelee kunifariji mpaka mamangu atakapopona. Nawashukuru wote wa Tanzania waendelee kunifariji.
Lakini pia kuna watu wengine walicomment kusema kwamba wanaokusaidia si wa Tanzania peke yake. Watu wanakusaidia ulimwengu mzima, kila nchi inatoa hela yake kwa ajili ya kufika hapa. Kuna wengine wanatoa 20,000, kuna wengine wanatoa laki. Kwa hiyo wanaokusaidia ni mataifa mengi, na ndio maana hata nimeona message nyingi ulizonitumia za miamala ni zimeandikwa World Remit, World Remit. Maana yake ni mataifa ya nje.
Watu wa nje.
Ehe, wengi wao ni mataifa ya nje ndio wanaochangia sana. Kwa hiyo tuwashukuru watu wote kwa umoja. Sawa eh?
Ndiyo.
Ehe, haya unaweza kuambia?
Nawashukuru wote wa Tanzania na watu wa nje waendelee kunifariji mpaka siku ya mwisho.
Neti, eh?
Ndiyo.
Sawa ndugu zangu, na sisi pia nashukuru. Mnampatia mama na yeye atuweze kutushukuru. Ehe, wale wote ambao wameshachangia. Mama, washukuru wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania, yani wa Tanzania na watu wa nchi zote ambao wanatuma kila siku kwa ajili yako wewe.
Nashukuru watu wa Tanzania na wote wanaonichangia, wazidi tu kunichangia kunifariji mimi mpaka siku ya mwisho.
Eti, eh?
Nasema asante, wabarikiwe.
Amina, amina. Ndugu zangu, tufanye hivyo kwa ajili ya msaada wa huyu mama. Amesema mbarikiwe kila mnapotoa kile chochote. Kwa hiyo na sisi tutegemee baraka kubwa kutoka kwa Mungu wetu, kwa sababu tayari ameshatuombea tubarikiwe kwa kila tutakachokitoa. So kwa sasa hivi unaweza ukatuma chochote kitu kwa ajili ya baraka hizo ambazo amekuombea kwa Mungu. Nadhani mambo yatakuwa sawa na kila kitu kitakuwa vizuri kabisa. Mimi ni Zahir Hussein, namba za simu tumeshaziweka hapo, lakini pia kwa habari za matukio zote ya kijamii naomba tupigie simu kupitia namba ambayo tumeweka chini, iko kushoto, si ndio? Kushoto chini hapo. Hiyo namba ukipiga utanipata mimi moja kwa moja. Unaweza ukaniambia bana, niko sehemu fulani, kuna matatizo haya na haya na haya na haya. Sisi tutafika, tutakutangaza na jamii itajua, utapata msaada wako. Mimi ni Zahir Hussein, behind the camera niko na Fabian Kisaka. Instagram natumia official Zahir TZ na Fabian Kisaka natumia Fabian Kisaka, lakini pia Maximum TV Online ndio jina la Instagram, lakini pia ndio hilo hilo linalopatikana Facebook la Maximum TV Online, na hata hilo hilo linalopatikana TikTok. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Till next time.